Hello, mambo vipi? Leo tunaendelea bwana, niko maeneo ya Mbezi, Mbezi Makonde, katikati ya Makonde, Goigi na Masana. Ya, nipo barabara hii kuja kukuonesha the update of what is going on katika barabara hii hapa ya Ali Hassan Mwinyi ambayo nayo ipo katika mradi wa mwendokasi. Ya, mwendokasi. Kwa hivyo ungana nami mpaka mwisho tuweze kuona maendeleo ya mradi unaendeleaje. Ambayo barabara hii pia itaungana moja kwa moja na barabara ya Sam Nujoma, yani moja kwa moja mpaka mjini kwa kifupi, mpaka DIT. Ya, itafika mpaka DIT. So hivi ndivyo inavyoendelea kama unavyoweza kuona, imetokea Tegeta. Na hapa hii ni maeneo ya Mbezi. Ya, Mbezi Goigi, Makonde, unaweza ukaita vyovyote vile. Kwa huku hivi mbele kule ndio Makonde. Ya, lakini kwa hapa nilipo ni maeneo ya Goigi, Masana, njia panda ya Goba. Ya. Mpaka Mbezi shule, vituo vimekaribiana karibiana, so vyovyote ambavyo wewe unaweza kuita. So leo ndo niko huku kuweza ku explore in details tuweze kuona ni mambo gani ambayo yanapatikana, japo hali ya hewa ni mvua, lakini tutajitahidi kadri tunavyoweza. Nadhani unaweza ukajionea mabadiliko ambayo yanaendelea ya, na tutegemee kama ikiisha basi itakuwa pengine itasovu zile foleni za hapa na pale na adha ya usafiri, kwa sababu tunaona kwamba kampuni nyingi sasa hivi zimeingia katika kuchukua tenda za mradi huu hapa wa mabasi yaendayo haraka. Kwa mfano kampuni ya Emirates na kampuni zingine za wazawa, hivyo inaweza ikapunguza ile adha ambayo ipo. So tuendelee kuwa na subira ili tuweze kuona kama na sisi wana Dar es Salaam tutaweza kufikia katika metropolitan cities level ya, kama za Johannesburg, Cape Town na maeneo mengine ya. Kwa hivyo ndio maana leo nimeamua nikupitishe huku uweze kuona what is really going on katika ground hii hapa ya maeneo haya ya Mbezi ambako pia wamepitiwa na huu mradi wa barabara ya mwendokasi. Kwa hivyo ungana nami mpaka mwisho tuweze kuona reality from the ground, nini kinaendelea. Yeah. Niandikie wewe kama haya ni maeneo yako na unayaonaje? Je, kuna dalili njema au bado? Nami nitapita na comment yako bila shida yoyote ile. So niandikie hapo chini ili tuweze kuona wewe unayaonaje maeneo haya na kasi ya ujenzi unaionaje, na ungetamani iishe lini ili tuweze kuendelea na huduma hii hapa ya mvua. Kama nilivyokuambia, Dar es Salaam leo tumeamka na mvua, so kama unavyoweza kuona mwenyewe ni mvua mwanzo mwisho mwamwi ya. Kwa hivyo subscribe, like, comment na share ili tuweze kuwa wengi zaidi ya.
Anda tukae Tegeta bako na buti gari. Twende buti gari baba. Tegeta bako buti gari hapa. Twende buti gari. Tegeta bako buti gari.
So unaweza ukaona hapo maendeleo ya barabara ndo kama unavyoweza kuyaona. So niandikie wewe kwenye comment unaonaje maendeleo ya barabara hii ya mwendokasi ambayo tunatarajia iweze kuwasaidia na kuokoa watu wa Tegeta, Bagamoyo na viunga vyake, Bunju, Mbweni, ya kuweza kufika mjini kwa wakati zaidi. Yep, unayonaje maendeleo yake? Na kama nilivyokuambia, sasa hivi kampuni nyingi zimeingia, na habari njema tu ni kwamba kampuni moja itaanza na ruti ya Kimara ya kuongeza magari ili kuweza kuona tuna Hapo nilikuwa navuka barabara, lakini bado naendelea kupitisha katika mradi huu hapa wa mwendokasi katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi au Bagamoyo Road. So drop your comment kama unavyoweza kuona, like, share. Like jamani ziwe nyingi, kwa sababu mnaweza mkaona kama hivi tunapita kwenye mvua, ili mradi tuweze kuwaletea update za yanayojiri katika jiji la Dar es Salaam. So unavyo comment, unavyo like, unavyo share, unanipa nguvu ya kufanya zaidi na zaidi. Yeah. Kwa sababu nahitaji kuwahabarisha nyie ambao mko diaspora, hata ambao wako Dar lakini ni wavivu kutembea, waweze kuona ni mambo gani ambayo yanaendelea katika jiji lao. Yep. So haya ni maeneo ya Mbezi leo ambapo nimekuja kuja kufanya review na coverage, kuangalia nini kinaendelea katika ujenzi huu wa barabara ya mwendokasi kuanzia mjini mpaka Tegeta. So drop your comment. Umeona nini? Yeah. Na ungetamani paongezewe kitu gani katika mradi huu wa mwendokasi? Nia na madhumuni ya mradi huu ni nzuri. Japo changamoto zilitokea hapa katikati kutokana ni jambo jipya tuseme kwa Tanzania na kwa nchi za Afrika Mashariki. Kwa hivyo tunajifunza kutokana na makosa. Kwa hivyo wamepatikana wabia kama nilivyokuambia. Kampuni nyingi za binafsi zimeingia sasa hivi kuweza kugenerate na kuoperate baadhi ya ruti ambazo watapewa. Kwa hivyo watu wa Kimara msiwaze, na hata vile vile tunategemea watu wa Mbagala soon as possible, ambapo gari zile zikishafika zinazotumia gesi Marco Polo, basi tutakuwa na sisi watu wa Mbagala tunatumia usafiri huu bila shida yoyote ile. Yeah. Ili kuweza kufika mjini kama ilivyokusudiwa, kupunguza foleni, yep, na kubadilisha vile vile taswira ya jiji, kwa sababu majiji yote makubwa duniani huwa na mifumo ya kimetropolitani. Ya mifumo ya kimetropolitani ndo kama hii ya kuweza kuweka huduma kama hizi za mabasi yaendayo haraka, metro, train zile. Ya. Na nilisikia TCRA nao wameshafanya feasibility study ya jiji la Dar es Salaam kuhusiana na metro. Na hivyo punde tu metro itaanza kufanyiwa kazi katika jiji la Dar es Salaam, yani maana yake kutengenezwa hizo njia za metro. Miaka tu ya karibuni nilisikia ni miongoni mwa mipango ya TCRA kuhakikisha Dar es Salaam pia inapata zile tram am train, lakini vile vile wana mipango mizito na mikubwa ya majiji yote makubwa ya kuleta usafiri wa waya. Yani manake Dar es Salaam itakuwa kama Marrakech, Dar es Salaam itakuwa kama Casablanca, ya miji ambayo inatumia na nini usafiri wa aina zote. Yeah, so ni jambo zuri, ni jambo zuri. Kwa hivyo haya huku ni maeneo ya Mbezi kama nilivyokuambia, hapa ni Shamo Tower, nadhani watu wengi mnapafahamu. Nadhani watu wengi mtakuwa mnapafahamu Shamo Tower. Ya, hivi ndivyo ambavyo panaonekana. Hivi ndivyo ambavyo panaonekana Shamo Tower. So unaweza ukaona leo ni mvua kama nilivyokuambia, na kunateleza sio kitoto. Kunateleza sio kitoto. Mbezi inateleza sana. Yeah. Inateleza sana, so unatakiwa uwe makini unapotembea huku wakati wa mvua. Yeah, so hayo ndio maendeleo ya ujenzi wa Comment hapo chini, unaonaje maendeleo haya ya ujenzi wa mwendokasi kuanzia Tegeta, na hapa nilipo ni maeneo ya Shamotawa. Yep. Ambapo hii ni barabara ya Ali Hassan Mwinyi au Bagamoyo Road. So niandikie hapo chini kwenye comments unaonaje maendeleo haya na matarajio yako ni nini, na ungependa huu mradi je uendelee nchi nzima au vipi? Ya, unaweza ukaona mwenyewe. So tuendelee ku explore in details ili tuweze kuona mengine ambayo yanapatikana katika viunga hivi hapa. Yeah. Kama nilivyoweza kusema, maeneo ya Mbagala tayari ujenzi umeisha, isipokuwa tu sasa hivi kinachosubiriwa ni magari yaweze kufika ili tuweze kama kawaida. Ngoja kwanza. Ili tuweze kutumia sasa. Yeah. Yeah, so niandikie hapo chini wewe unaonaje maendeleo ya ujenzi wa barabara hizi. Kama nilivyokuwa nimekuambia kwamba sasa hivi kampuni nyingi zimewiwa kuwekeza katika mradi huu hapa kwa kuleta mabasi ambayo yatapunguza adha ya usafiri ambayo ilikuwepo. Kwa mfano katika maeneo kama vile Kimara, ya nimesikia soon tu wataanza kuonja asali na maziwa ya na maeneo mengine. Kwa hivyo huku maeneo ya tunaita Bagamoyo Road pia ama Ali Hassan Mwinyi Road, nako ujenzi ukiendelea kupamba moto. So wewe unaweza ukaniambia maoni yako ni yapi katika miradi hii hapa ya mwendo kasi. Ya miradi hii ya mwendo kasi. Niandikie hapo chini kwenye comment, nami nitasoma comment yako bila hiana yoyote ile. Ya. Lakini pia usiache kusubscribe, kulike, like ziwe nyingi ili video iweze kuwafikia watu wengi, ya waweze kuona mambo ambayo yanaendelea katika jiji la Dar es Salaam. Ya. Hapa ni shule. Hiki kituo kinaitwa Mbezi Shule. Ya, Mbezi Shule kama unavyoweza kuona. Ya. Mbezi Shule. Huku bwana kuna teleza sana. Kuna teleza kiasi kwamba nimepata accident na nikaanguka. So ni ajali kazini tunaweza tukasema. Yeah.
Bajaji ya Kariakoo.
Yuko wapi? Hapo. Yeah, so hiyo ndo update ya yanayoendelea katika ukanda huu kwa Mbezi, ujenzi wa barabara ya mwendo kasi. Yeah, niandikie hapo chini unaonaje, nini kiendelee kuwekwa sawa. Mapendekezo yako wewe ni yapi katika ujenzi huu? Basi mimi nitapita na comment yako bila shida yoyote ile, lakini pia usisite kuniandikia sehemu ambazo ungependa niende. Ya, na mimi pia nitajitahidi niweze kufika katika maeneo hayo. Ya.
kwa sababu lengo ni kuweza kuyafikia maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na kuwaonesha miradi ambayo inaendelea. So haya ndio maendeleo ya mwendo kasi katika barabara hii ya Nyerere ya Ali Hassan Mwinyi, ambapo tunatarajia itakuja kuokoa wakazi wengi ambao wanaishi Tegeta na viunga vyake, Bunju yote mpaka Bagamoyo. So tuendelee kuunga mkono jitihada hizi hapa, tuendelee kuunga mkono jitihada hizi ili tuweze kunufaika na miji yetu ya. Lakini komenti yako ni muhimu sana, kama nilivyokuambia, tuweze kusikia kutoka kwako, maoni yako ni yapi kuhusiana na mradi huu hapa wa mwendo kasi ya nini kifanyike ili iwe effectively na kama ilivyonuiwa ya nini kifanyike. Basi tuandikie hapo chini na sisi tutasoma maoni yako. Dar es Salaam inanyesha leo, lakini pia bila kusahau tuwapongeze sana klabu ya Yanga Afrika, wananchi hawa kwa kufanikiwa kuchukua ubingwa wa Tanzania bara na kuutetea kwa mara ya 4 mfululizo, ikiwa ni mara yao ya 31 kwa ujumla. Ni jambo zuri na zuri zaidi linakuja kwa kumfunga mtani wao Simba Sports Club kwa mabao 2-0 tarehe 25 hapo mwezi wa 6, ambapo ushindi huo ulichagiza sherehe zao za kukabidhiwa kombe. Kwa hiyo ni jambo zuri na kiungwana, sisi wana michezo tunaweza kuwapongeza. Yap, na Simba nao kwao iwe chachu, wajipange, waache maneno maneno, wajipange, watengeneze timu kama wenyewe wanavyosema, ili na wao basi mashabiki wao waweze kutamba. Manake sasa hivi mashabiki wao wamekuwa kama yatima wakiwa. So hongera sana Yanga Afrika. Yeah, na wewe kama ni mshabiki wa Yanga, comment hapo chini niambie umepokeaje ushindi huo wa jana. Yeah. Huu ni mtaa wa Kimangele. Yeah, mtaa wa Kimangele. Ah, nilijua Kimange Mambi, kumbe Kimangele. So unaweza ukaona. Yeah. Unaweza ukaona kwa kule hivi. Mbele yangu hapo unaweza ukaona ni kituo cha mwendokasi hicho hapo kinajengwa, kituo cha mwendokasi. Kwa hivyo inatia moyo for sure kuona kwamba ujenzi unaenda vizuri. Ya, inatia moyo. Na ni matumaini yetu ni kwamba mpaka kufikia pengine 2027 au 26 mwishoni, basi Dar es Salaam yote itakuwa imetimia. Kidia hiyo basi inaitwa Kidia, inatoka Nairobi. Ya, ni basi ambayo inatokea Nairobi. Kwa hiyo tunasema mpaka kufikia mwaka 26 mwishoni, pengine Dar es Salaam yote itakuwa imeshaanza kupokea huduma hii ya mwendokasi, kwa sababu njia ya airport nayo ni tayari imemalizwa, isipokuwa tu bado gari zinasubiriwa kama njia ya Mbagala. Kwa hivyo ni matumaini yetu mpaka kufikia 26 mwishoni tutakuwa tumemaliza ya, na watu watakuwa yena yena. Ya. So comment hapo chini, uko mji gani, unatazama video hii kutokea mji gani? Na unaonaje maendeleo ya ujenzi wa barabara hizi za mwendokasi huku upande wa Tegeta?
Ya, upande wa Tegeta, na hapa leo nikiwa niko maeneo ya Mbezi. Niandikie hapo chini. Maoni yako ni muhimu kwa mustakabali wa maendeleo ya ujenzi huu wa nchi yetu. Kwa hiyo usisite kuandika. Mimi leo ndo niko huku. Yeah. Kiukweli maeneo haya bwana kuna teleza. Kuna teleza sana na mvua hivi ilivyonyesha. Natakiwa utembee kwa step. Kwa hatua za tahadhari. La sivyo unadhalilika. Yeah. Unadhalilika.
Makumbusho Morocco
Yep, so hadi wakati mwingine ulikuwa nami Navigator Chinduli, na leo nilikuwa nimekupitisha maeneo haya ya Mbezi kuweza kuangalia maendeleo ya ujenzi wa mwendokasi. So usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Hala.